Anasema umekaa Sayuni, lakini ukirizika ni onyo kwako, kwa sababu hauhitaji ulizike unaishi Sayuni, hauhitaji ustarehe unaishi Sayuni. Unahitajika unaishi Sayuni, usilizike, ufanye majukumu yanayokupasa uyafanye. Ukirizika ni hali ya kosa kwa Bwana, maana Bwana hapendezwi na mtu anayerizika. Mungu anachukia mtu anayerizika. Unaweza ukawa na ufahamu mzuri, unafanya vizuri mazingira yako ya masomo yako vizuri sana, vizuri mno, lakini hauhitaji ujisifie kurizika. Unahitaji endelea kujishughulisha. Yoyote anayerizika ameacha majukumu, anafanya majukumu yasiyompendeza Mungu. Ndio maana ni ole, kwa sababu unapolizika uzingatii vitu vyako vile ambavyo ulikuwa unazingatia wakati bado hujalizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, uone madhara yatakayotokea ikiwa ni mke au mwanaume ambaye alikuwa pengine hana uzao au pengine hana mume, anakuwa na shughuli anayoishughulisha kwa ajili ya kukipata kile alichokuwa anachokitaka akipate. Iwe ni mtoto, atakuwa na shughuli ya kushughulika ili apate mtoto. Ikiwa ni kupata mume au mke, atakuwa anashughulika mfumo fulani wa kukaa ili akipate kile anachokitaka. Kwa anaweka bidii, anaweka nguvu, anaweka umakinifu, umaridadi, usafi, ubora. Anakuwa makinifu wakati wote. Angalia atakapopata, akipata kile alichokuwa anakitaka, hautaamini kama ndiyo yeye. Nini? Anabadilika. Kwa nini anabadilika? Kwa sababu amepata. Sio matumizi anambadilisha, hapana. Kwa sababu amepata, anabadilika. Na mfumo huo wa kubadilika si kwamba Mungu ndiye anafurahia. Mungu anataka liangalie neno lake kutimiza juu yako, kufanya kile anachotaka kifanye, ukikaa kwenye njia zake, ukitulia kwenye mpango wake. Ni jukumu lake kutenda, ni jukumu lake kuongeza. Ndio maana hana mwisho juu ya kutenda, zaidi ya kutenda. Okay, kule mbinguni Biblia inasemaje? Wakati Lusifa hajaasi, Mungu alizidi kumpa nafasi kubwa ya heshima. Alikuwa akipiga mabawa yake, vinanda na vinubi vinatoka milio isiyokuwa ya kawaida. Alijiona sasa, akafika mahali kwamba hapa kumbe na mimi naweza nikawa Mungu. Ni hali ya kurizika. Akafika mahali akasema, hapa kumbe naweza nikaabudiwa, maana wanaonifuata walio chini yangu, maana ni malaika viongozi, kati ya malaika viongozi na wenye nguvu. Akaona naweza kumbe, anaweza akamwangusha hata yule aliyempa mamlaka. Hali ya kurizika haionyeshi mtu ukengeufu wake haraka, kwa sababu ana Anashindwa kuzingatia mazingira yake ya muhimu sana, kwa anakengeuka bila yeye kujua, anakengeuka bila yeye kuzingatia. Anasema kwa sababu ya ile baraka, anakuwa anatumia ile baraka sasa, anatumia anakula, anatumia, si kila kitu kipo, kila kitu kipo, anatumia anakula, anatumia anafanya kokote kule, yuko na starehe zake, kwa sababu kila kitu kipo, lakini asijue kwamba vile anavyofanya anakosana na Mungu, kwa sababu ameridhika, anatumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni afadhali tumia, lakini kaa kwenye ile ile hali uliokuwa nayo kuanzia mwanzo ya unyenyekevu wa kupata kile ulichokipata. Kaa kwenye hali ya unyenyekevu, kaa kwenye mstari, kaa kwenye kusudi. Usikubali kuridhika, usikubali kwamba hivi nilichokuwa nakitaka ndio hiki, alafu nikaamua kubadilika. Watu wengi waliobadilika mahali pao, historia yao ilifutika, kwa sababu Mungu si Mungu anayevumilia uovu. Haijalishi akitenda hata kwa mkono wake, lakini yuko tayari kuondosha kile kitu alichokitenda kwa mkono wake. Shetani na ubora wake aliokuwa nao mbinguni akiitwa Lusifa, Mungu akuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua kumwondoa, akampeleka pabaya, akafungwa mpaka leo. Haleluya! Nini? Mungu hapendi na hapendezwi. Haya maonyo siwezi nikajua ndani yako ya maisha yako, siwezi nikajua ya mfumo wa maisha yako unaoishi nayo, siwezi nikajua ni nini Mungu ulikuwa unaomba akakutendea, siwezi nikaelewa njia zako. Aliyefanya ndiye anayejua kwamba kitu gani anafanya kwako. Na hali ya kuridhika ni hali ya hatari, ni ya hali ya maonyo. Iwe ni maombi yako, unasema ninaomba pengine masaa 3, naomba asubuhi, naomba mchana, naomba jioni, naamka usiku, ukafika hali ya kuridhika. Hatumwoni Yesu akiridhika kwenye maisha yake. Biblia inasema amefanya miujiza mikubwa, lakini anapanda mlimani, anaenda kusema na Baba, anaenda kuongea naye, anaongea na Baba huko kwa muda mrefu, anarudi ni asubuhi, anakutana na wanafunzi wake, breakfast iko hapa, anafungua kinywa, anakula, anakunywa. Wakati mwingine ndio hivyo hali, anaendelea na mfungo. Wanafunzi wake wanapuyanga, wanakula masaa yote, yeye ameendelea kufunga, ameendelea kufunga, anaendelea kufunga, anaenda kufunga. Yeye ni mwana wa Mungu. Biblia inaeleza katika kitabu cha Waebrania ni kama 6 sikosei, mstari anasema alama mashavu yake yalichimbika machozi, yaliwekwa alama sura yake ya machozi ya kumlingana Bwana, ya kumlilia Bwana, yeye akiwa ni mwana wa Mungu, lakini hakubeba hali ya aina yoyote ya kuridhika juu ya viwango Mungu kumtumia, juu ya Mungu kumdhihirisha, juu ya Mungu kutembea naye, juu ya kazi aliyokuwa anaifanya. Hakubeba nafasi yoyote ya kwamba alizike. Alizidi kunyenyekea, alizidi kuomba, alizidi kujitoa, alizidi kunyenyekea, alizidi kushuka, aliendelea kumwadhimisha Bwana. Anaingia msalabani, anamwadhimisha Bwana, anaondoka, anakuja na wakuta wakina Petro wameshakengeuka tena, anaendelea kuwaweka kwenye mstari tena, anaendelea kukaa nao mpaka siku 40 wahakikishe kwamba Roho Mtakatifu wa watu wamepokea, ndiye aondoke. Maana anapotoka kule anakuta tayari wameshakengeuka, inabidi akae tena nao katika hali ya utakatifu sio kwa kawaida, kiasi cha kwamba hasikiki, lakini ananyenyekea mpaka Baba aruhusu Roho Mtakatifu. Hawa watu wajazwe Roho Mtakatifu wawe na nguvu, ndiyo anaondoka. Hali ya kuridhika hairuhusu kupasua hatua yako, inaruhusu kuanguka.
Unapoomba mambo makubwa Mungu akupatie, angalia mguu wako, hatua yako ya kuridhika.